Ukimwona hivi unamwona kama wa kawaida hivi. Umeona eh? Kijana fulani tu wa mtaani nini? Unaweza kusema atokea kule kisiwani kati ya Pemba au Unguja. Lakini mwamba amekwambia ya kupigana kutoka Mexico. Msimchukulie poa kama mnavyomuona. Kwa sasa hivi anaenda kupima weight yake. Naam. 58.8, pambano lipo poli kwa upande wake. Asante sana. Na sasa namleta kwenu mwaneno mwenyewe mwenye klasi yake ya kimataifa anayependa kuzichapa kama vile anacheza break dance, sio mwingine huyu hapa Ibrahim Class. Ibrahim Class huyu hapo. Asante sana. Unajua ukimwona Ibra utasema kama vile mwimbaji fulani hivi. So, unajua sio bondia lazima uonekane tu umepinda pinda, lakini ukiingia ulingoni ndio uchungu wa ngumi unaweza kuujua na kuusikia uko vipi. Ukasema kwamba hizi vesi au makonde, utajua hapa. Yep, Class yuko tayari, anakuja kupima sasa weight hapa, fresh kabisa. Panda kwenye mzani pale Mr. Poli 59.9, pambano lipo. Nimeambiwa na 59.9 pambano lipo, lakini Ibrahimu anatakiwa apunguze uzito kidogo mpaka kesho afikie uzito leo leo. Baada ya masaa mawili tutapima tena au amepunguza uzito. Mnakumbuka mara ya kwanza nilikuwa naongea hapa na official nikamuuliza kuna swala la kuongeza uzito na kupunguza uzito. Kupunguza uzito rahisi, kuongeza unaongezaje? Au kuongeza ndio rahisi, kupunguza kazi. Tutajua baadaye, Ayubu atajibu, lakini anatakiwa apunguze kidogo uzito kama kilo ngapi hivi? Point kadhaa tu ambazo tutaweza kuzifanya hivyo. Na sasa tunaenda kwenye face off yao. Wako wawili hapo na face off sasa. Ambia wewe. Mimi mdogo wake Matumla, mwingine anakuambia mimi mdogo wake nani yule wa Mexico. Nakuja kukung'oa pua. Ambia we pua ung'oi hapa. Labda mimi nitakutoa ngeu. Hapo lazima subiri utaona kesho wewe. Yaani nakutamani. Ambia we umtamani nani? Na kuchapa raundi ya pili iishe. Thank you a lot. Asante sana. Tukianzia na ndugu yangu hapa Alan. What do you have to say about tomorrow's fight?
Esperen una gran pelea. Vengo a darle con todo y lo voy a ganar.
Anasema, sio mimi nisinipo kwa ajili yenu, mbona mnakuwa hivyo? Anasema nyinyi mwache kelele, kesho wote mtakuwa mashabiki yake yeye, kwa sababu anamng'oa pua Ibra Class. Anasema ana lingine zaidi ya kupiga mtu. Haya, msiniulize umejifunza wapi ki Mexico. Tunaenda kwa ndugu yangu Ibra. Bwana anajitamba pale. Wewe unasemaje ndugu yangu?
Mimi sina mengi ya kusema. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mpaka leo tuko fresh na hizi point zilizobaki nakata dakika 0. Vile vile napenda kuwashukuru pia Azam TV kwa kusupport pakubwa. Napenda kuwashukuru pia Just Fit kwa kusupport pia Mo Boxing, napenda kuwashukuru na vile vile pia Bajaji na KCB Bank kwa kusupport pambano hili. Kwa hiyo nachoambia kwamba Tanzania kesho kaeni mkao wa kula, hatujawahi kushindwa kwa Mama Samia akishindikani kitu. Tunatoboa, msiwaze wanangu, kazi kazi. Amini.
Asante sana. Je, tunaenda hadi mwisho au kuna raundi fulani unaona unamkalisha?
Muda wote analala, akilala akisinzia tu imeisha.
Asante sana, asante sana. Lakini kumbuka pia tiketi zinapatikana hapa hapa. Tumsikize nani anasemaje kwanza, Alan.
¡Viva México, cabrones! ¡Viva México! También el boxeo mexicano. Les vamos a enseñar, güey.
Anasema muda wote alikuwa anatizama tu, lakini yeye Mexico na mnawajua Mexico wanavyozichapa na atawachapa mpaka mkubali nyewe wenyewe, au sio mwanangu? Ndio alivyosema hivyo. Kwa hiyo kesho tuje hapa tuone kati ya Mexico na Dar nani zaidi. Tiketi zinapatikana hapa hapa, unaweza ukazinunua sasa hivi tiketi kwa muda wowote na ukapata tiketi hizo. Yes, promoter amefurahi sana, Anasema ukinunua tiketi moja leo unapewa na nyingine ya pili uondoke nayo. Kwa hiyo ununua tiketi moja unapewa tiketi mbili. Hiyo ndio hali halisi. Tunaendelea bado na face off. Kuna bout moja niliruka kidogo, lakini watu wenyewe.